E bwana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris na hapa kushoto kwangu niko na AggySimba, shabiki mwanachama wa klabu ya soka ya Simba. Niko naye hapa kupigia story mbili tatu. Kama tunavyoelewa, timu zetu za Simba na Yanga zimeshaondolewa kwenye mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League. Sasa matarajio ya mashabiki wengi sana kwenye hizi timu mbili yalikuwa ni makubwa, lakini kwa Simba Sports Club wao walikuwa na matarajio ya kwenda nusu fainali mara baada ya kuishia robo fainali kama ilivyokuwa misimu minne iliyopita nyuma. Maoni yao ni yepi? Kipi walichokiona kwenye michuano ya mwaka huu? Timu yao iko nafasi gani? Aggy, uko vizuri?
Poa, mambo vipi?
Umechoka sana.
Kidogo.
Alafu leo Jumanne leo na upo nyumbani.
Leo usiku ilikuwaje?
Ilitegemea?
Na jana ilikuwaje?
Umelala nyumbani lakini?
Nimelala kwangu. Kwa nini mmenikuta niko na nani? Si peke yangu?
Ah, inawezekana kwamba umerudi asubuhi.
Hapana, sina hiyo tabia.
Uko vizuri lakini?
Namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Bana, sisi tumekufuata hapa, swala letu ni moja tu, kutaka kujua nyinyi kama wana Simba tunajua malengo yenu, na hii imetoka kwa viongozi wenu kwamba Simba mnahitaji nusu fainali msimu huu na funguo mliiona kwa Al Ahly. Kwako wewe kama shabiki mwanachama wa Simba wa muda mrefu, ulivyoifuatilia Simba yako kwa msimu huu kuanzia ile hatua ya awali kabisa mpaka nafika hatua ya robo fainali, ni sehemu gani ambayo unaona Simba imesuasua msimu huu?
Kwanza niseme tu jambo moja kwamba Simba kwa hii misimu miwili imekuwa ikisuasua kwa kiasi kikubwa. Unajua kwenye maisha unapofika kwenye peak fulani kuna wakati utafika uta drop, na ndicho ambacho kimetokea kwa Simba, na ndio maana unaona kunakuwa na mambo mengi, hata maingizo yanayokuja yanakuwa haya click kwa sababu bado tunaanza kujitafuta kufurukuta kutoka chini. Siku zote huwezi kuwa pale juu ukapanda juu ukaendelea na ule mwendelezo wako ambao ulikuwa nao. Ndio maana inafikia wakati timu zina drop, sio tu Simba, ni ukiangalia ni mchezo wa mpira kwa ujumla. Kuna timu zinafika hatua fulani, baadaye zinafika zinashuka, sasa zinaanza kujitafuta kutoka pale chini kurudi kwenye piki yake. Ndicho ambacho kinaonekana kwa Simba kwa misimu hii miwili ambayo tuko nayo. Na kwa msimu huu tukisema kwenye tuanze kwenye Champions League kuanzia hatua za awali kabisa, tuliona Simba iliyokuwa inasuasua. Ilikuwa mpaka kuna kauli kwamba Simba hii ambayo ni mbovu inasuasua ndo Simba ambayo itafika hatua fulani. Sote tulikuwa tunaiona Simba ilivyokuwepo from the beginning mpaka inafika hatua ya robo finali. Kwa hiyo the way tulivyofika robo finali kuingia hatua ya makundi, zile mechi za mwanzoni tulikuwa tunaiona Simba ambayo ilikuwa ishakatiwa tamaa kwamba haiwezi kufika hatua hii ambayo tuko nayo. Kwa hiyo tumeweza kufika kwa uzoefu ambao tuko nao, tumeweza kufika na kwa kweli kutolewa kwenye hatua ya robo finali na timu kama Al Ahly huwezi kuona ni kitu cha ajabu sana. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukasema tunaitaka nusu finali, lakini je, unaitaka nusu finali unacheza na timu gani? Unacheza na Al Ahly ambayo ikicheza hatua ya makundi ni timu ya kawaida sana, lakini ikifika kwenye hatua ya mtoano ni timu ambayo inabadilika. Ni bingwa Afrika mara kadhaa, ni bingwa mtetezi wa sasa, ni timu bora, ni timu namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo ukitaka kucompete na timu kama Al Ahly lazima na wewe uendane na Al Ahly. Kwa hiyo umeona kwa msimu huu imekuwa tofauti sana na misimu mingine ambayo tukiwa tunakutana na Al Ahly unakuta tukishinda lazima tushinde nyumbani kwetu. Hawakuwahi kutufunga nyumbani kwetu, lakini safari hii imekuwa tofauti, wametufunga kwa Mkapa na wameenda kutubamiza nyumbani kwao. Kwa hiyo unaona kabisa Simba ya msimu huu ni Simba ambayo kidogo ni sio ile Simba ya misimu ile minne ambayo ilikuwa inafanya vizuri zaidi, ilikuwa inafika kwenye hatua za mbali kabisa. Kwa hiyo una rate Simba kwamba ni timu ambayo kwa kweli kwa msimu huu kwenye klabu bingwa imekuwa ikijitafuta na kujipapatua. Ni timu ambayo imeondoa wachezaji ambao walikuwa tegemeo kwenye kikosi cha kwanza.
Msimu ulipoanza waliondoka wakaleta maingizo mengine mapya, na bado hayo maingizo mapya tunaona hata mwalimu bado hayaamini, kwa sababu unakuta kwenye hizi mechi mbili ambazo tumecheza na Al Ahly unaona mwalimu ametumia yale maingizo maybe kwa dakika chache tu za mwishoni. Kwa hiyo unaona kabisa bado Simba hajapata ubora wa wachezaji kadhaa, ubora pale mbele hauko sawa. Kikosi kwa ujumla unakiona kina mapungufu makubwa sana. Kwa hiyo mapungufu haya sio kwamba ni kwamba Simba imefeli au tumefeli, hapana. Ni lazima unapokuwa juu ukishuka chini ujipapatue, ujitafute ili uweze kufika. Kuna wakati itafika sasa tutajipata na tutarudi pale kwenye ubora wetu.
Okay. Viongozi inaonekana walishafanya kila kitu mpaka wakamleta kocha Benchika. Benchika alivyofika akatoa suggestion zake, wakaleta wakina Pajobe na wengineo. Kuna kundi ambalo limeibuka, wengine wakitaka uongozi utoke, wengine wakiulaumu uongozi kutokana na matokeo haya ya robo fainali. Kwako wewe kwenye hili, maoni yako ni yepi?
Unajua mashabiki wa mpira au sio nisemeje, mashabiki wa Tanzania, hasa si mashabiki wa Simba. Tumezoea kuona timu yetu ikiwa inafanya vizuri. Alafu mashabiki wengi sana unakuta wanaopiga kelele ndio mashabiki hawa wa misimu minne ambayo Simba ilikuwa inafanya vizuri sana. Alafu unaweza kukuta sasa hivi kipindi kile Simba inafanya vizuri tulikuwa hatuna upinzani mkubwa upande wa pili. Sasa hivi Yanga nao wameamka, wako wanafanya vizuri kwa upande wao. Kwa hiyo ile yale matambo kwenye mitandao na sehemu mbalimbali kwamba sisi tuko hivi, sisi tuko hivi, sisi tuko hivi, inaleta ile chachu ya watu kupanda hasira. Watu wanaona kipi hiki hakifanyiki, hiki hakifanyiki na hiki hakifanyiki. Lakini tunarudi kwenye kile ambacho nimetangulia kusema mwanzo kwamba timu inapokuwa juu ikishashuka lazima kuwe na changamoto nyingi, lazima mjitafute, hamwezi kurudi kwenye ule ubora wenu kwa haraka. Na kumbuke kwamba Simba ilipokuwa kwenye peak iliwatoa wachezaji muhimu, iliwauza wachezaji wawili ambao waliondoka. Baada ya wale wachezaji kuondoka, tukaona msimu unaofuata Simba haikufanya vizuri. Kwa hiyo unaona watu kulalamika ni haki yao, kwa sababu shabiki kazi yake ni kulalamika na kushangilia na kufurahia. Sasa wewe fikiria unapomnyima mtu furaha yake nini kinatokea? Lazima aseme, aongee vile ambavyo anaona yeye nini ambacho kinatokea. Na kusema kwamba tumemleta Benchika, yes, Benchika ni kocha bora, ni kocha ambaye ana quality ya juu, ni kocha ambaye amekuja Simba, amekuta Simba ambayo ina wachezaji waliopo sasa hivi. Umenielewa? Amejaribu kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa wachezaji hawa hawa. Lakini kuna kitu kimoja watu wanatakiwa wakumbuke kwamba dirisha dogo huwezi kupata mchezaji mwenye quality kubwa, huwezi kupata mchezaji mzuri, huwezi kupata mchezaji ambaye atakuja kubadilisha matokeo kwa kiasi kikubwa. Umenielewa? Kwa sababu hata inavyoonekana waliondoka inawezekana wakawa bora hata hao waliokuja maybe, kwa sababu unaona mwalimu hawapi nafasi. Na niseme tu kitu kimoja kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika kwa msimu huu, ndo tuko kama hivyo, tushaaga mashindano ya Champions League, tuko kwenye ligi na kwenye ligi kwenyewe ndo kama hivyo, tunaendelea kupambana, tuangalie tutaweza kufanya nini. Tuko kwenye FA na kwenye tupambane, tunaweza tukafanya nini. Lakini ambacho mimi nitakiona na kukisema, unajua mkishakuwa mmefika mahali fulani, mmeshaona nyie mmeshadondoka, tafuteni namna gani ya kuinuka kwa pamoja, twende tufike ambako tunapataka. Na ambako tunapataka kupafikia ni kupata ile quality. Quality. Nikisema quality, manake huwezi kupata mchezaji mwenye quality nzuri kama hakuna pesa, kama hutatoa pesa. Wakubali tu kwamba huu msimu unaisha, utaenda, tumeshateleza pakubwa, lakini kama tunataka kufika mbali zaidi, kwa nini tunaishia kwenye hizi robo robo? Kwa nini tunafika hapa kwenye robo tunabakia hapo? Sasa tuangalie, tutafute kitu ambacho kinaweza kutuvusha kwenye hizi robo. Wachezaji tulionao mwisho wao kwenye robo kutufikisha. Sasa tutafute wachezaji watakuja kuamua kutufikisha mbele. Kwa hiyo malalamiko ya watu, watu wache walalamike, wateme nyongo na lawama. Lakini leo Simba ingekuwa imeenda nusu finali kwa wachezaji hawa hawa, hawa watu wasingekuwa wanaongea, wakalalamika, wakasema huyu mbaya, huyu hafai, huyu wa nini. Umenielewa?
Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kila mtu atimize wajibu wake. Inawezekana viongozi kwa kiasi chao na wao wanapaswa kutimiza wajibu wao kwa kuwaleta wachezaji ambao ni wazuri, na hicho inaweza kuwa kinawapa watu hasira ya kuwafanya wao waonekane wafanye kazi yao vizuri, kwa sababu kila wachezaji wanaowaleta hawaji na performance inayotakiwa, kwa sababu sio shabiki anayefanya scout ya mchezaji, sio shabiki ambaye anasajili mchezaji, sio shabiki ambaye anamjua mchezaji fulani mzuri, fulani aletwe, fulani huyu. Ni viongozi ndio wanafanya hivyo wakishirikiana na benchi la ufundi. Kwa hiyo pia na wao kwa nafasi kubwa wanapaswa kujitathmini na kuangalia ni wapi ambako wanakosea, ni wapi ambako wanateleza na kipi ambacho ni bora wanatakiwa kukifanya ili kuondoa hizi lawama. Kwa sasa hivi na timu inapofanya vibaya, viongozi watalaumiwa sana. Wataoga matusi, watasemwa hivi, watasemwa hiki, iwe wachezaji wataongelewa hivi, kwa sababu timu haifanyi vizuri. Na shabiki anataka kuona timu yake ikifanya vizuri, shabiki anataka kuona timu yake inaenda nusu fainali. Na wakati mwingine viongozi pia wajitathmini kwenye kutoa ahadi. Zile ahadi ambazo wanazitoa, tutaenda nusu fainali, timu itafanya nini? Kuna wakati mwingine tuongee ukweli kulingana na timu ambayo tuko nayo. Hayo maneno ya kujiproud na nini wamwachia Ahmed Ally, kwa sababu Ahmed Ally ndo kazi yake kwenye kitengo hicho. Lakini unakuta kiongozi maybe anakuja anasema tutaenda nusu fainali, tutafunga timu fulani, afu unaenda kucheza nyumbani kwake, afu timu yenyewe ni bora. Unaona kabisa unatia majonzi kwenye mioyo ya mashabiki. Kwa sababu wewe kama kiongozi ukizungumza neno lako watu wanafarijika na lile neno, lakini likiwa kinyume lazima watu watakusema. Na kiongozi lazima ukubali unapokuwa unasemwa pia uangalie watu wananisema au watu wanazungumza vibaya kuhusu viongozi, kuna nini ambacho tunakikosea. Inaonekana kabisa ahadi nyingi zimekuwepo, lakini hizo ahadi pia zimekuwa hazizai matunda. Sisi mashabiki tunataka kuona vitu ambavyo ni vizuri, lakini inategemea tu kwamba lugha ya mtu anayotumia kwenda kufikisha ujumbe wake, kufikisha machungu yake, inaweza kaa ikachukuliwa tofauti, lakini ukweli unaonekana na mpira unachezwa uwanjani na timu inaonekana, performance inaonekana, yale matokeo yanayopatikana yanaonekana. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu kwamba bwana bwana, wakati ulishasema tunaweza kufika sehemu fulani.
Kwangu mimi binafsi sijajua kufeli kunatafsiriwa kwa design gani, lakini ningeshangaa sana na ningesema Simba imefeli endapo ingeishia hatua ya makundi. Kwako wewe Simba imeishia pale pale inapoishiaga hatua ya robo fainali. Ni sahihi nikisema Simba msimu huu imefeli ama bado imetimiza lengo lake lile lile?
Malengo ya club tulipokuwa tunaanza msimu au tulipotoka kwenye mkutano mkuu, hata mkutano mkuu huu, mkutano mkuu uliopita, malengo ya klabu ni kufika hatua ya nusu finali. Hizi robo tushazifika mara tatu, mara tatu, mara nne pamoja na Confederation. Tumefika mara kadhaa. Lakini kama unataka kufika nusu finali lazima uangalie kwa nini naishia robo? Yaani unatakiwa uanzie pale unapoishia. Kwa nini nikifika robo ndo mwisho wangu siwezi kuvuka hatua inayofuata? Maanake kuna kitu kina lack. Na kitu gani kina lack? Ni quality. Tunaona kama kwa mfano kama mechi tuliocheza na Al Ahly, Benjamin Mkapa, unaangalia wamepata goli dakika za mapema kabisa, lakini sisi ndo tuliotengeneza nafasi nyingi ambazo tumeshindwa kuzitumia. Umenielewa? Lakini ukiwa na mchezaji ambaye ana quality kubwa, mchezaji ambaye ana uzoefu wa kutosha, mchezaji ambaye anajua nini anachotaka kufanya, pale tungekuwa sisi tumetoka na ushindi. Tumeenda kucheza kwa Al Ahly nyumbani kwake, tumeona kipindi cha kwanza Simba ilivyocheza. Simba imecheza vizuri sana. Mimi sikutegemea. Mimi nilijua tunaweza tukafungwa mapema tu. Tunaweza tukaongea kishabiki ile unasema yes tuta nini, lakini ukweli unajulikana Al Ahly ni timu ya namna gani. Sasa kama tunaishia kwenye robo, tuangalie kwa nini tunaishia robo. Tunawezaje kutoka kuanzia robo twende mbele? Tunatakiwa tuvunja benki, leta wachezaji wenye quality nzuri, quality kubwa, tukapambane basi. Hata kwa sababu ukiangalia quality ya Ahly na quality ya Simba, I think hata robo hatuna ya ile quality. Wana kila kitu, wanajiweza kwa kila kitu. Umeshanielewa? Wamekamilika kwa kila kitu. Lakini angalia unaenda kupambana na timu ambayo imekamilika kwa kila kitu, afu unasema naenda nusu finali, nitavuka, nitamfunga. Afu kiongozi unazungumza, hata tuzungumze sisi mashabiki tu, tutambiane huko nafaa. Lakini unasema tunaenda tuna nini? Kwa wachezaji ambao unawaleta kabisa, hata kocha wenyewe nafasi hawapi ya kucheza. Maana ni wachezaji ambao wana low quality. Sasa hivi tunajua tumeishia hizi robo robo.
Namna gani ya kutoka hapa robo na kwenda hatua zingine, kwa sababu robo ishakuwa ngumu kwetu, hatuvuki. Leta wachezaji wazuri, leta wachezaji wenye quality kubwa waje kucompete na wengine. Mimi tu hii niweze kusema na niweze nimwambie rais wa heshima Mo Dewji, yeye ndo ameshikilia roho ya Simba na kweli amefanya vitu vikubwa. Simba imetangaza Tanzania. Leo unaweza kukuta kuna timu moja imeibuka kwa sasa hivi tu, lakini inaweza kuwa inasifika sana, lakini watu wanasahau mpira wa Tanzania mpaka Tanzania imefika hapa ilipo ni Simba Sports Club. Watu wanashindwa kujua na wanashindwa kutambua hicho kitu. Lakini sasa hivi tumebase kuona timu nyingine kwa sababu tu imeibuka sasa, lakini Simba ndio imefanya leo tumefika hapa. Na kwa nini Simba imefanya hivyo au nani amewezesha hiyo? Ni Mo Dewji kawezesha. Sasa tunaambia Mo, hizi hatua tumeshazifika sana bosi, tunataka tufike hatua ya mbele. Hiyo hatua ya mbele hatuwezi kufika kwa wachezaji ambao tunawasajili hawa. Unakuja unafika mchezaji anacheza miezi kadhaa hafai, unatupa, unaleta mwingine, unaleta huyu, unaleta huyu. Kwa hiyo hatuwezi kufika kwa hivyo. Leta wachezaji wenye quality kubwa, wachezaji ambao wataenda kupambana na Al Ahly, watacheza na Mamelodi, wachezaji wataenda kupambana na timu kubwa, walete. Tunaona kabisa TP Mazembe, tutoe tu mfano mfupi. TP Mazembe ilikuwa timu ambayo iko kwenye piki, timu kubwa ilikuwa inaogopeka, lakini TP Mazembe ikaja ika drop, ikapotea. TP Mazembe inakuja kufungwa na Yanga, umeelewa? TP Mazembe ilikuwa ni timu ambayo iko dhaifu kabisa, yani watu tulishaona hivyo, lakini walijitafuta kwa miaka mingapi ili kurudi kwenye piki yao. Leo TP Mazembe wako nusu finali. Umeelewa? Sasa kama wapo manake walienda wakajitafakari, wakafikiria ni kwa, tunafanya nini ili tuweze kurudi kwenye quality yetu. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa sasa hivi ni kuvunja benki, leta wachezaji wazuri, leta wachezaji bora. Tuna kocha mkubwa kabisa mwenye CV kubwa. Unawaletea wachezaji kama unamharibia CV yake, mwisho wa siku atataka kuondoka. Umeelewa? Kila siku utakuwa unabadilisha. Kama tunaamua kucheza mpira, kama tunataka tu compete kwenye soka la Afrika, kama tunataka kufika mbali, tunataka kuwa bora, ni wakati sasa wa hizi robo zimetutosha, tuende hatua kubwa kwa kuleta wachezaji ambao ni bora zaidi.
Mimi nadhani kuna neno ambalo hapo nalitafuta kwenda kwa uongozi wa Simba. Nadhani uongozi ungewatupa labda kwenye hatua za makundi au hatua za awali, nadhani kelele zingekuwa nyingi sana. Unafikiri hamna sehemu ambayo kiongozi yoyote yule wa Simba anahitaji pongezi hata kama mmeshindwa kuyafikia yale malengo ya nusu fainali?
Niseme jambo moja. Unajua watu wanaangalia ile final result. Watu wanaangalia ile product ya mwisho ni nini. Umefeli. Lazima utambue tu umefeli. Huwezi kuambia umesifiwa wakati umeishia ile ile hatua ambayo tumeizoea kila siku iko pale. Kwa hiyo lazima watu watazungumzia hiko. Ya niseme kitu kimoja. Huwezi kusema unawasifia viongozi kwa sababu viongozi wameleta wachezaji, si ndio? Wachezaji walioleta wengi wanafeli. Umenielewa? Kama wanafeli huwezi kusema unaweza kumsifia mtu kwa kuleta kitu ambacho hajaweza kufika pale ambako watu walitarajia, au yale matarajio ambayo mlikuwa mnawaaminisha watu kwamba hawa wachezaji watakuwa hivi. Lazima watu wakurate kwamba umefeli.